Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kuhusu tukio moja la mauaji ya mtu mmoja na kukamatwa kwa watuhumiwa wawili waliohusika na tukio la wizi. Ni kwamba siku ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 5 na dakika 5 saa 6 dakika 5 za usiku, huko katika mtaa wa Isegenge A ambao upo katika kata ya Mhandu, wilaya ya Nyamagana, ilipo karakana vifaa vya umeme mali ya shirika la umeme TANESCO Nyakato. Watu ambao idadi yao walikuwa ni watatu, wote ni wa jinsia ya kiume. Walikuwa na gari namba T 285 DWA aina ya Toyota Wish rangi nyeusi. Watu hao waliingia katika karakana hiyo ambayo ni mali ya TANESCO na kuanza kuiba vifaa vya umeme 15 ambavyo vinafahamika kwa jina la kitaalamu kama polymeric. Lakini pia waliiba reflector jacket 3. Vifaa hivyo vyote ni mali ya shirika la umeme Tanzania. Na baada ya kufanya tukio hilo la wizi, walianza kupakia vifaa hivyo kwenye gari hilo nililolitaja ambalo ni Toyota Wish T 285 DWA. Wakati wanaendelea kupakia mali hizo za wizi kwenye gari hilo nililolitaja, ndipo walinzi wa karakana hiyo walibaini huo uhalifu uliokuwa ukitendeka, kisha wakafyatua risasi hewani kwa lengo la kufanikisha ukamataji wa wahalifu hao. Wahalifu hao waliweza kila mmoja kukimbia kuelekea uelekeo wake ili kukwepa ukamataji ambao ulikuwa unafanywa na walinzi hao waliokuwa wakilinda karakana hiyo ya TANESCO. Walinzi hao walifyatua risasi kwa kutumia silaha walikuwa wakitumia kazini ambayo ni aina ya shotgun. Baada ya risasi hizo kusikika hewani, ndipo askari wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza ambao walikuwa doria karibu na eneo hilo la karakana walifika mara moja katika eneo la tukio hilo na kuanza kuuliza wale walinzi ni jambo gani ambalo lilitokea. Walinzi wale waliweza kuwasimulia askari wa jeshi la polisi waliokuwa doria nini kilijiri katika eneo lao hilo la Lindo. Ndipo kwa pamoja jeshi la polisi pamoja na walinzi hao walishirikiana kuanza kuwasaka watuhumiwa hao ambao watuhumiwa wote watatu walikuwa wamekimbilia sehemu tofauti tofauti huku wakiwa wameacha gari lao aina ya Toyota Wish na vile vifaa ambavyo tayari walishakwisha vipakia kwenye gari hilo. Baada ya msako wa pamoja katika karakana hiyo, waliweza kuwapata watuhumiwa hao watatu ambao walikuwa wamejificha sehemu mbalimbali, lakini katika vifaa vya TANESCO ambavyo ni vyuma mbalimbali vilivyokuwa kwenye karakana hiyo. Watuhumiwa hao wote watatu waliweza kutolewa kule mafichoni walipokuwa kwenye hiyo karakana, ndani ya karakana, wakaongozana na askari wa jeshi la polisi pamoja na wale walinzi na wakaanza kuwahoji majina yao. Watu hao walijitambulisha kwa majina yafuatayo. Wa kwanza alijitambulisha kuwa anaitwa Venista Nestori Mladi ambaye miaka yake ni 24. Kazi yake ni mkulima, kabila Muha, mkazi wa Nyegezi. Wa pili anaitwa Yusufu Amisi Bilamata, umri wake ni miaka 25, kabila lake Mhaya, kazi ni fundi wa aluminium, mkazi wa Usagara, wilaya ya Misungwi. Watuhumiwa hawa wawili ambao nimewataja hawakuwa na jeraha la aina yoyote, ingawa walikuwa wamechoka kutokana na huko walikokutwa wakiwa wamejificha na mbio ndefu wakiwa na wakimbia wale askari wa kampuni binafsi. Watatu aliyekamatwa anaitwa Lugaila James Ibrahim, ambaye ana miaka 24, kabila lake ni Msukuma, kazi yake ni dereva taxi, na huyu ndiye aliyekuwa akiendesha gari, kwa maana ndiye alikuwa dereva wa gari namba T 285 DWA aina ya Toyota Wish rangi nyeusi. Mtuhumiwa huyu wakati anapatikana alikuwa na jeraha usoni. Jeraha hilo alipohojiwa alieleza kuwa alilipata kwa kuanguka kwenye vyuma ambavyo vilikuwa kwenye hiyo karakana wakati akiwakimbia wale walinzi waliorusha risasi hewani ili wasiweze kumkamata. Watuhumiwa wote waliweza kuhojiwa pale pale kwenye eneo la tukio. Watuhumiwa wawili walipelekwa kituoni kwa hatua zaidi za kiuchunguzi, na mtuhumiwa mmoja ambaye nimemtaja kwamba alikuwa amejeruhiwa aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Sekou Toure ili waweze kumpa matibabu na aweze kufanyiwa mahojiano zaidi. Lakini ilipofika tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5 za asubuhi, mtuhumiwa huyo akiwa katika hospitali na akiendelea kupata matibabu, bahati mbaya alifariki dunia kutokana na ile jeraha na kwa kupoteza damu nyingi. Mwili wake umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na hivi tunapoongea tayari ndugu zake walikwisha kabidhiwa mwili huo na kuondoka nao kwa ajili ya mazishi. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea huku jeshi la polisi likiendelea kuwashikilia wale watuhumiwa wawili waliokamatwa kwenye eneo la tukio, wakiendelea kuwahoji kuhusiana na uhalifu huo ili kubaini mtandao mzima wa matukio ya kihalifu ya kuiba vyuma na mali nyingine za TANESCO kwenye karakana zao. Watuhumiwa hao uchunguzi dhidi yao utakapokuwa umekamilika, basi hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa mara moja. Kutokana na tukio hili, jeshi la polisi linapenda kutoa wito kwa watu wanaojihusisha na matukio ya kihalifu kuacha kufanya hivyo mara moja. Jeshi la polisi limekwisha jipanga kwa ushirikiano mkubwa na walinzi wa makampuni binafsi kwenye malindo mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana kwa pamoja na uhalifu huo. Kwa hiyo wananchi waache kabisa kujihusisha na matukio ya kihalifu, wafanye shughuli halali ambazo zitawasaidia kujipatia kipato. Na watuhumiwa hawa kama nilivyosema, wawili ambao bado tumewashikilia, na wenyewe watachukuliwa hatua zikiwepo za kufikishwa mahakamani ili waweze kupata kile wanachostahili. Lakini kimsingi uhalifu haulipi, vijana wajishughulishe na shughuli ambazo ni halali.